Ni takriban wiki moja mpaka hivi sasa tangu Stephane Aziz Ki kutajwa kuondoka katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, lakini wanachama, mashabiki wengi, lakini pia wapenda soka wengi walikuwa hawaamini kwamba Stephane Aziz Ki the Master Key ameondoka katika kikosi hicho cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na sasa rasmi kupitia ukurasa wake wa Instagram, Stephane au mchezaji huyo ameweza kuaga rasmi, kuaga mashabiki, kuaga wanachama, lakini pia wapenda soka au wapenda mpira wa miguu kutoka nchini Tanzania. Ameweza kuandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kusema kwamba hakika aliyesema kuagana kuna umma alikuwa anajua alichokuwa akisema. Moyo wangu umejaa uzito ninapowatangazia rasmi habari za kuondoka kwangu katika klabu ya moyo wangu Young Africans. Hii sio tu kuondoka klabuni, bali ni kuagana na nyumbani na familia na sura ya maisha yangu iliyonileta na kunitengeneza kuwa mwanaume na mchezaji niliye leo. Yanga ilinipa na maana ya kweli ya maisha. Yanga ilinikaribisha kama familia ya pili, na hata zaidi, Yanga ilinipa mke mzuri kabisa. Nilikuja nikiwa na ndoto, lakini naondoka nikiwa na kumbukumbu za maisha yangu ambazo sitazisahau kamwe. Lakini pia ameweza kusema kwamba mchezaji huyo ameendelea kuandika na kusema kwamba pamoja tuliandika historia, tukanyanyua makombe, tukautikisa bara la Afrika, tukawapa fahari mashabiki waliovaa kijani na njano kwa moyo wote. Tulisherekea kwa pamoja wakati wa mafanikio na tuliagana kwa nguvu, tuliungana kwa nguvu wakati wa changamoto. Lakini pia yote hayo, kuna kitu kimoja ambacho hakikuwahi kubadilika: roho yangu, roho yetu. Kauli mbiu ya daima mbele nyuma mwiko na daima mbele nyuma mwiko ameweza kuiandika kwa herufi kubwa. Ameweza kusema haikuwa maneno tu, bali ndiyo maneno yaliyotujenga, yaliyotufunga kama familia na kutukumbusha kuwa sisi ni mashujaa tulioandaliwa kwa ajili ya makubwa. Pia mchezaji huyo ameendelea kuandika na kuandika na kusema kwamba ameweza kusema kwamba naibeba roho hiyo popote ninapoenda, moyo wa ushindi, kutokata tamaa na kuendelea kusonga mbele, sasa ni sehemu ya maisha yangu milele. Kwa GSM. Lakini pia ameweza kutoa pongezi kwa baadhi ya viongozi na benchi lote la ufundi kwa Young Africans. Ameweza kusema kwamba kwa Mr. GSM, nguzo yetu thabiti, kwa kaka yangu Anthony Mavunde, asanteni kwa kila kitu, kwa Engineer Hersi Said ambaye Engineer Hersi Said, rais wetu mpendwa na kiongozi asiyelala, kwa kocha wangu, benchi lote la ufundi, wachezaji wenzangu waliopambana nami uwanjani, na zaidi ya wote kwa mashabiki wetu wa ajabu. Asante sana kwa upendo wenu na mchango wenu mkubwa. Mlinishangilia, mliniamini na mlinifanya nijihisi kama mmoja wenu kabisa. Hakuishia hapo, aliendelea kuandika na kusema kwamba lakini pia ameweza kusema kwamba sitasahau nyimbo zenu, shangwe zenu na ule umati wa mashabiki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na kila uwanja tuliocheza, naibeba Yanga ndani ya moyo wangu. Hii sio mwisho bali ni mwanzo mpya. Yanga itabaki ndani yangu milele, sehemu ya hadithi yangu, sehemu ya roho yangu, mpaka tukutane tena, daima mbele nyuma mwiko. Akaweka Aziz Ki na kopa za kijani na njano. Sasa rasmi Stephane Aziz Ki the Master Kimwamba wa Ouagadougou ameaga rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia mashabiki, wachezaji wengi ambao wamewahi kupita katika kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia wapenda soka kutoka ndani na nje ya mipaka Tanzania wameweza kumwaga rasmi kupitia comment fupi, kupitia post yake ambayo ameweza kuiposti na kuaga mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Huyu Ni sio mwingine ni Feisal Salum Fetoto Abdalla ameweza kusema kwamba all the best Master Key. Lakini pia Famau ameweza kusema kwamba all the best Stefane. Na lakini pia makamu wa rais wa Dar es Salaam Young Africans Arafat Haji ameweza kusema kwamba see you soon Key. Lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto captain wa Young Africans ameweza kusema kwamba good luck champ. Lakini pia kwa upande wa Fiston Kalala Mayele ameweza kuandika kwamba bonne chance Master Key pour la souhaiter inshallah bro. Lakini pia Mr Mwanya naye ameweza kusema kwamba Master Key. Lakini kwa upande wa Dr. Khalid Aucho naye ameweza kumpongeza na kumwaga na kusema kwamba Dr. Khalid Aucho ameweza kusema kwamba good luck champ. Hizo ni comment ni nyingi sana, lakini hizo ni baadhi ya comment ambazo tumeweza kuzichukua kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nani ambaye anakuja kurithi namba au nafasi ya Stephane Aziz Ki ni jambo la kusubiri na kuona. Endelea kuwa karibu na BeaTV, usiache kusubscribe, kushare pia na kucomment.